Ambaye kwa leo hapa shughuli hii ya kumwaga inafanyika kitaifa hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, makao makuu ya serikali. Na shughuli leo ilikuwa na heshima kubwa kutokana na kuwa ya kipekee hivi na tofauti kabisa na shughuli ile iliyofanyika pale uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Uwanja wa Uhuru, wananchi walipata nafasi ya kuingia katika kile kibanda maalum cha na kutoa heshima zao za mwisho wao na viongozi mbalimbali, lakini hapa waliopewa nafasi ni ukitanguliza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wa karibu yake, vile vile wakuu wa serikali walipata nafasi nao ya kutoa heshima zao za mwisho. Lakini hapa kidogo kuna tofauti, waliotoa heshima hapa ni wakuu wa serikali tu na wananchi wanamwaga kupitia utaratibu huu wa mwili huu kupitishwa katika nyasi hizi za uwanja huu wa Jamhuri. Na tunachokishuhudia hapa ni hisia kali kutoka kwa wale wananchi ambao wako majukwani. Wengi wanalia sana, wengi wanazimia hapa. Naona sasa wale wafanyakazi wa Msalaba Mwekundu wanafanya kazi kubwa sasa ya kuwachukua na kuwapeleka katika sehemu maalum kwa ajili ya kuwapatia huduma ya kwanza. Ni majonzi, huzuni kubwa wakati wananchi hawa wa Dodoma wakimpa mkono wa kwaheri Dr. John Pombe Joseph Magufuli hapa katika uwanja wa Jamhuri, ambapo atakapotoka hapa mwili wake moja kwa moja kesho itakuwa ni zamu ya ndugu zetu pale Zanzibar, baadaye Mwanza na baadaye pale Chato ambapo maziko rasmi ndio yatafanyika.
Na labda turudi kwake Luteni, hichi ni kikosi gani? Kwa sababu tumekuwa tukiona hapa ukiachia hichi kikosi ambacho kimekuwa kimebeba mwili, lakini kuna gari jingine ambalo kuna kikundi chengine cha majeshi, labda ungelituelekeza hichi ni kikosi gani?
Hiki sio kikosi, ni kikundi cha maafisa wa juu ambao wako maalum kwa sababu ya paredi ya kumwaga ambaye alikuwa amiri jeshi mkuu. Na hao wenye nguo nyekundu ni maafisa wanafunzi, officer cadets, ndio wao wenye nguo nyekundu. Na hii gari la nyuma linalopita sio kikosi, pia ni kikundi cha maafisa wakuu wa wenye cheo cha kanali. Wao ndio wabebaji wa mwili wa aliyekuwa amiri jeshi mkuu.
Na tunaona na magari mengine yamekuwa yakifuata mwili huo. Haya nayo labda yanaashiria nini pia?
Ni magari ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ambayo yako kwenye paredi hii. Kwa hiyo yanaongozana kwenye paredi hii. Ni magari ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ambayo yako kwenye paredi, kwa sababu paredi inakuwa na mchanganyiko wa vitu vingi sana. Yeah.
Na asante Hope Dagaa, unatusaidia mambo mengi. Hilo gari maalum ambalo limebeba mwili huo wa mpendwa wetu jemedari wetu, kitaalamu hasa linaitwa kijeshi, tuseme linaitwa nini?
Ni gari maalumu kwa sababu ya shughuli za kijeshi, sio kwa sababu ya kuvuta mzinga tu, lakini linafanya shughuli zingine za maparedi mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Ni gari ambayo linashughulika kwenye paredi kwa sababu gari ni lingine na mzinga ni mwingine. Kwa hiyo wakati ambapo inatakiwa kukota mzinga, wanahuku mzinga, linafanya kazi ya paredi za mizinga, na wakati hamna paredi ya mzinga, basi kwenye shughuli dhifa za kitaifa ambazo amiri jeshi mkuu anaweza kulitumia au maofisa wakuu wanaweza kulitumia kwenye shughuli mbalimbali za kiparedi. Ni gari tu.
Ndio, hata katika shughuli za uhuru, shughuli mbalimbali zile za kitaifa za maadhimisho ya muungano tumeona pale huwa yanatumika. Bila shaka ndio hili hili au hili tofauti kidogo.
Naam, huko sahihi kabisa. Ni gari ambayo inatumika kwenye dhifa mbalimbali za kitaifa. Ceremonial inakuwa linafanyika.
Naam, mtazamaji, hii ndio mara ya mwisho. Kumbuka mwili huu ulitakiwa kuzunguka mara tano katika uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo ndio hii, hiyo ndio unamalizikia hiyo ya mwisho, na ukitoka hapo moja kwa moja sasa utatoka nje ya uwanja huu wa Jamhuri na kuanza kutembezwa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma. Kwa wale ambao walikosa nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho hapa uwanjani, sasa watapata nafasi ya kuaga mwili huu huko katika mitaa mbalimbali. Utapita katika barabara mbalimbali za jiji la Dodoma na baadaye sasa utakapotamatika itakuwa ni nafasi sasa kesho wenzetu pale Zanzibar nao kupata nafasi ya kumwaga mpendwa wetu. Kumbuka nao ni sehemu ya Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Aziza, naona kwa sasa hata pikipiki ndio zinajipanga hivyo. Nadhani Oplaga, kuna idadi ya pikipiki ambazo huwa zinakuwepo katika au ni pikipiki zozote tu huwa zina nanili?
Tawatangazia mitaa hiyo.
Naam. Aziza Hassan, kwa kumalizia malizia, kabla tujakabidhi wenzetu Asher Thomas na Victoria Patrick ili waweze kutuendelezea matangazo haya nje ya uwanja huu, unaweza kutueleza nini?
Chunga kilichopo tu hapa kinachoonekana mwili huu, ikiwa hii ni mara ya mwisho kuzunguka katika uwanja huu na kutoka kama ulivyoelekeza hapo awali kwa ajili ya kufanya safari ya kuelekea katika visiwa vyetu vya Zanzibar, nao pia kupata nafasi ya kuweza kuaga mwili huu huwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi mbalimbali wameonyesha hisia zao na kwa namna gani kuguswa na msiba huu, wengine hata kupoteza fahamu katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma.
Asante Aziza. Kumbuka msiba huu umewagusa watu wengi kama ulivyosema, na makundi tofauti tofauti. Hapa katika studio yetu ya utangazaji naona kuna mzee wetu naye ametutembelea. Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Chifu Cisco Ngeni kutoka Singida.
Ngoja kwanza tumsikilize MC, kuna tangazo anatoa.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli utapita ukitoka katika uwanja huu wa Jamhuri. Mwili utapita round about ya barabara ya Bai kupitia shule ya msingi Uhuru. Baada ya hapo utaelekea Iringa Road.